Bibi yako kuna mimba.
Ndio.
Ile mimba ni ya nani?
Ni yangu.
Mimba inakuwa ya mwanaume ya mwanamke?
Ya mwanaume.
Napenda tembea usiku kutumikisha maswingi, mimi siwezi penda watoto wangu nao wakuwe wazombi.
Mimba inakuwa ya nani?
Nakwaka ya bwana.
Mimba inakuwa ya mwanaume. Tabia gani yenye hautapendaka mtoto wako naye akuwe nayo?
Bon, en fait, je veux dire niko na tabia za mingi za mubaya.
Tabia gani zako zenye unakuwaka nazo zenye hauwezi penda mtoto wako mama Daniela naye akuwe nazo?
Mimi napendaka sana Mapenzi.
Mapenzi. Maka usipenda nako na mapenzi ya mingi kwa garso.
Ah, mimi nakuwaka amoureuse sana.
Siwezi penda mtoto wangu akuwe na kiburi.
Mako unakuwa na kiburi.
Un peu oui.
Mimba inakuwa ya nani?
Bon, normalement mimba ni yetu se banaume.
Mimba inakuwa ya mwanaume. Siku utaoaka, tabia gani ambayo unawaka nanyo utapenda mtoto wako naye akuwe nayo?
Mbo, kwanza ya kwanza mie nazoa fatafata wanamke sana.
Mutabia zako zote, tabia gani yenye hauwezi penda mie kama mtoto wako nikuwe nayo?
Mimi napenda pendana kama mimi napenda pendana, siwezi itika kiana yangu naye apenda pendana kama miko napenda pendana.
City Cobra TV, City Cobra alo, watazamaji wapendwa tena amjambo. Kwa majina ni mimi wenu Alain Idrissa Le Padri, na siku ya leo nataka nijue mimba ni ya nani? Na wewe kama vile ni mzazi, wewe ni mzazi, si vile? Mnamo tabia ambazo mzazi uko nazo, ni tabia gani ambayo hauwezi penda mtoto wako akuwe nayo? Wewe kama ni mzazi wa kiume, wewe ni baba, tabia gani ambayo huwezi penda mtoto wako wa mwanaume awe nayo? Na wewe kama ni mwanamke, mnamo tabia zako, tabia gani ambayo hauwezi penda mtoto wako wa mwanamke akuwe nayo? City Cobra Alo, City Cobra TV. Mtangazaji ni wenu mimi Alain Idrissa Le Padri, ambaye kwamba nimeshika makamera, nimeshika microphone samani, na nyuma ya makamera ninaye kijana anamuita Tony Le Pro. Siku ya leo tunatafuta ingia mu field na tutatembea mahali popote ambapo kwamba tutawakuta watu watuelezee mimba ni ya nani. Je, mimba ni ya mwanaume ama mimba ni ya mwanamke? Mzazi, mnamo tabia ambazo unakuwa nazo, ni tabia gani ambayo hauwezi penda mtoto wako akuwe nayo? Acha basi twende mu field. City Cobra TV, Mama Sifa Ombeni pamoja na watazamaji wengine wote tunasema Mungu awabariki. Watazamaji wa City Cobra TV, bado niko natembea tembea tu, mkutembea tembea nimekutana na wengine waalikwa ambao nao walisema wamesikia swali yangu na wanataka waijibu. Jambo papa.
Jambo baba.
Acha nikusaidia microphone si vile? Kwa majina nakuita nani?
Ndio. Panita Omari.
Wanakuita Papa Omari. Ah, Omari wa Borona, si vile?
Wa Borona, wa Patrice.
Wa Borona wa Papa Patrice Bukere FC.
Ukere FC.
Sasa hata nikuulize, ushazala?
Ndiko mtoto moya na mimba ingine Ndio.
Na mimi pengine kwa mtumbo. Na yako na mtoto mwana nusu, shule mwingine hayakuwa.
Ndio.
Unajua kisi eske binaweza kuwa vile kweli?
Ndio kabisa.
Acha nikuulize swali niko nauliza. Si vile? So bibi yako kuna mimba.
Ndio.
Ile mimba ni ya nani?
Ni yangu.
Mimba inakuwa ya mwanaume ya mwanamke?
Ya mwanaume, juu mwanamke ndio anaibeba, lakini mimba ni yako mauliti.
Maana anakusaidia kuibeba.
Anasaidia kunibeba.
Maana mimba ni ya nani? Ni yako.
Ni yangu.
Kisha yeye sasa
Atazala tu.
Yeye kazi yake tu ni kuzala.
Ni kuzala tu.
Mimba ni ya mwanani?
Ya mwana ya mimi.
Mimba ni ya mwana, inakuwa ya mwanaume.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa acha nikuulize, ule mtoto wako, sio na tabia zako. Mzile tabia zako, tabia gani ndio hawezi penda mtoto wako akuwe nayo?
Unaona mtoto wangu gisi kwa pale ule wa kwanza. Niko naye maana tabia yote nishaona ni yangu yote. Sasa mimi napenda aishi tu vile sasa tabia yangu.
Hakuna hata moyo yako ya mubaya unasema mimi napenda pesa, sipenda mtoto wangu anapenda pesa. Juu sasa moyo ishakufanyia kitu kia mbaya kikakukwaza.
Mtoto wangu anapenda apende pesa sana, lakini anapenda aishi tu bien. Lakini kwa vitu vihomera napenda sana na niko naye.
Kweli. Sasa acha nimuulize mwingine. Jambo papa.
Sawa baba.
Ushazala?
Mimi Ndio.
acha nikusaidie microphone. Ushazala?
Mimi nishazala mtoto mmoja.
Na jina lako nani tena?
Jina langu ndio Shadrack. Shadrack.
Tonto Shadrack.
Aliki.
Aliki.
Aliki Shadrack.
Hii mimba inakuwa ya nani?
Hii mimba?
Inakuwa ya nani?
Mimba nani leo unaniuliza?
Njoo, mimba inakuwa ya mwanaume ya mwanamke?
Mimba inakuwa ya mwanaume.
Kisha mwanamke?
Mwanamke, mwanaume nyuma natiaka. Mimba make inawa kusaidiana. Shibote unasaidiana. Jamani. Mwanaume anaweza ipatia bibi mimba. Lakini tunasaidiana shibote.
Kweli.
Shibote tuko wa maana. Sasa sema sema ni mubaya. Bibi kubeba mimba. Hapana.
Manake unataka niambia mimba inakuwa tu ya mwanaume.
Mimba bibi kaa naye angelikuwaka. Kasa hii mimba haikwake.
Kweli?
Unasikia ka? Ndio nasema hivyo. Tunasaidiana.
Ah, nyinyi mnasaidiana.
Tunasaidiana.
Wewe unatia yeye anabeba.
Ndio.
Kazi yako wewe ni kutia.
Mwanaume anatia, bibi anabeba. Bibi tena nana zala, bwana analea.
Ndio njo. Ndio njo life ile.
Ndio life ile.
Nikusaidia.
Sasa shauri gani ambayo unaweza patia babiana wenye wanakimbia mimba?
Ndezi patia shauri babiane wanakimbia mimba. Jichunge kwanza. For life. Pima kwanza na uangalie maisha yako. Eske nikishapiga hii mimba leo, kesho bitakuwa aje? Ndio shauri ndizipatia babiana. Lakini babiana ba leo banakimbia mimba juu ya nini? Habana kitu. Na life hapa hivi mka ni danger sahi.
Sawa sawa. Papa, shauri gani utapatia wale wanakimbia mimba?
Sasa unakwambia mimba, usikimbie, ishi na bibi yako. Kama nakujia nguvu mwanamke yeye peke atajikisa atakufanya kufanya hivi kitu namsaidia. Ndio ile. Ishi na bibi yako, upende mtoto wako, niko nyuma. Na
Sawa sawa, shukrani. Tunasema shukrani kwa Papa Omar na rafiki yake. Basi Mungu awabariki. Tunashukuru kwa wakati mnatupatia. City Cobra TV inasema aksanti sana. Watazamaji wa City Cobra TV, Alain Idrissa Le Padre bado ningali natembea. Na niliwaambia siku ya leo mimi nataka nijue hii mimba ni ya nani? Na kama wewe ni mzazi, mnamo tabia ambazo uko nazo, tabia gani ambazo hauwezi penda mtoto wako akuwe nazo? Jambo papa. Kwa majina wanakuita nani?
Jambo papa. Mie njo Gloire Busomoke.
Wanakuita Tonto Gloire Busomoke. Unafanya kazi gani hapa?
Mie mimi nakwaka maintenance hapa.
Unakuwa maintenancier. Busomoke Gloire, nataka nijue uniambie. Mimba ni ya nani?
Mimba ni ya nani?
Ni ya mwanamke au ni mwanaume?
Bo, mimba ni ya mwanaume.
Ai, tufasirie kwa tujue kivipi mimba ni ya mwanaume.
Unaona Mungu wakati aliumba mwanadamu, aliumba mwanaume. Kisha kaumba mwanamke kwa kisi shamba. Mwanaume anakuwa anatupa pale mbegu zake, shamba inakomalisha mbegu. Haya.
Yaani mwanamke ni kishamba tu.
So haiko vio, haiko hivyo. Wakati unatia mbegu kwenye shamba, haiko kusema sema itakuwa mimea ya shamba, itakuwa ya mwenye shamba.
Itakuwa mwenye shamba.
Yeah.
Kwa hiyo wewe conclusion yako mimba ni ya mwanaume.
Ndiyo.
Maana kama Musa kijana anabebeshaka mimba anakimbia, biko na right ya kumfunga sababu amekimbia mimba yake.
Ndiyo, hata akimbie mtoto anakuwa tu na jina ya baba, hata akimbiaka.
Mbona tunasikia kuna kabila zingine ambazo mtoto anabeba katika jina ya kabila kwa mama yake. Maana ile kabila yenyewe inasema vile ama ni makabila yenyewe yanasema mimba ni ya fulani.
Wewe ndio unasikia, niambie ile kabila kwanza moya, papa journalist.
Sasa mimi naona kama vile kabila yao artiste musicien Koffi Olomide na makabila zingine zingine kwa Kongo, sijui kwa West African wanatuambiaga mtoto anapasha fata kabila za kwao mama yake. Maana mimba ni ya mama sio ya baba.
Hapana, ile akose fasi zingine, lakini kwetu kwa Afrika mtoto anafuataka tu kabila ya baba.
Sawa sawa. Nataka niulize nijue swali lingine. Wewe kama si unapenda kwa mzazi na kwa tabia ambazo uko nazo.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mzile tabia zenye uko nazo wakati mtoto wako atakuyaka kudunia, tabia gani yenye uko nayo utapendaka mtoto wako akuwe nayo?
Tabia moya yenye na mimi nishaka shindwa kujitosha mwayo, ndio siwezi penda mtoto wangu akue nayo. Wakati nachukia mtu, namchukia kikweli, hata afanye nini, nasikia tu kinanikera, hata afanye vizuri, hata aseme afanye vibaya.
Pata kuombe msamaha namna gani?
Kabisa naweza kumhurumia juu tu, lakini siwezi penda mtoto wangu akuwe nayo kabila ile tabia kabisa.
Ile tabia.
Yeah.
Ay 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 ay. Yaani wewe ukachukia umechukia tu.
Ndio hivyo kabisa.
Lakini hiyo tabia ushashinda kusota itatoshaka.
Nishashinda, ndio kisi Mungu aliumbaka na siwezi penda mpendeza apatia mtoto wangu ile moya.
Lakini na mimi ningekushauria nyingine tabia nyingine tapenda mtoto wako anakuwa nayo ya kuchelewa kuzala. Inayo sio tabia nyingine sababu umechelewa kuzala.
Ile kuona pale Mungu ndiye anapanaga mtoto. Na anapana mtoto wakati ni sawa yake.
Asante sana baba Samaki, lakini ndarudi tena nyuma pesa sasa zingine.
Zala bado.
Hawajawahi kuzala.
Si azala.
Yaani watoto wangali wanazunguruka mwili yako wanatembea tembea huko.
Danger make.
Sasa wewe siku utawaka mzazi, mtabia zako zenye uko nazo hii masiku. Tabia gani yenye hautapendaka mtoto wako naye akuwe nayo?
Bon, en fait, je veux dire niko na tabia za mingi za mubaya. Zenye siwezi penda mu héritage. Zenye napasha chia batoto wangu siwezi penda ni za mingi ndio siwezi penda kwe nayo.
Kweli tutuambie hata mbili wala tatu.
Bon, en fait, siwezi penda kwanza mtoto wangu wa mukate ile. Mukate mpasi.
Kumbe watazamaji wapendwa, si hapa niko na mbinti na niko na msichana ambaye nimekutana naye. Jambo mama.
Jambo.
Kama jana unakuta nani?
Chance Esther.
Mama Esther, mbona karibu pembeni mbele yako kwa makompyuta unatumikisha makompyuta?
Ya Brown Fisi kwa nifundisha.
Je, njoo ngana kufundisha.
Ya.
Maana ulikuwa bijou.
Non, nilikuwa sijui.
Ungali mutura yake.
Apprenti.
Aye, angalia brati. Sasa Mama Esther, mimba ni ya nani?
Mimba?
Ni ya nani?
Inakuwa batu mbili.
Ya nani na nani basi?
Ya bibi na bwana.
Maana wote wawili wanichangie.
Yeah.
Sasa wale wawili nani mwenye anakuwa na percentage ya kabambi kushinda mwingine?
Akuse bibi.
Njoo nini?
Ya juu njo anaiportaka extérieurement na siku za mingi kushinda bwana.
Kisha nalitosha wapi?
Kwa bwanake.
Alitosha kwa bwanake.
Yeah.
Maana bwanake alimupa na njoo kaibakiana.
Yes.
Sasa mtoto sasa zaliwa atakuwa nani wale wawili?
Ni wabote. Juu bibi bila bwana haezi zala.
Sawa. Lakini ushakazala.
Hapana.
Na hawezi penda uzali.
Hapana.
Hata unaweza penda bakie vile.
Yeah.
Ufe tukupige makofi.
Hapana.
Na mimi juu mtu gani mapendeza sana naweza kupiga kofi.
Ah, no, nikakomala ndazala.
Mako ngali mtoto.
Yeah.
Bebe.
Yeah.
Zozo. Sasa utakuwa utazala utakuwa kama mama. Tabia gani zako wewe sasa mwanamke utapenda mtoto wa mwanamke akuwe nazo? Zenye wewe unasemaka ah, mimi nachukia kwa na hii tabia, nachukia kwa na hii tabia.
Yeah, bon, premièrement, siwezi penda mtoto wangu akuwe na kiburi.
Mako unakuwa na kiburi.
Un peu oui.
Wewe uko na kiburi.
Ka kidogo.
Akata penda kwa tena kakidogo.
Ah ah.
Nyingine.
Yeah, yengine na kwa mtoto mzuri sina ingine tabia mbaya.
Hauna nyingine tabia mbaya.
Hapana.
Ngoja nikwambie tabia mbaya nyingine uko nayo. Uko na tabia mbaya unake kamera.
Oh.
Sawa. Oh, sasa unaweza kuwa na mtu mmoja wa kusalimia wenyewe kwa unakufuata sasa kwa channel yetu ya City Cobra TV.
Yeah, nasalimia kwa mon préféré.
Bon, jina yake nani? Sema.
Leon Kabango.
Sawa, leo kwa kushuku mon préféré ni ba mingi. Sema na mimi ningezania ni mia wala ni Jobless wala ni Tony wala City Cobra.
Yeah, ni Leon.
Ni Leon. Njoo tu mwanasalimia.
Yes.
Yeye tu.
Yeye tu.
Ah, iko seko na madawa. Naacha tu nasahau kusalimia mamako.
No, mamangu naye namsalimia.
Sawa sawa. Watazamaji wa City Cobra TV, ilikuwa ni Mama Esther na tunamkuta huko kwa masomo yake ya NVG, sababu NVG inafundisha watu wote, huo mwanamke au mwanaume, inafundisha kompyuta na makazi mbalimbali. Basi usiondoke, bado tunaendelea, tunataka tujue hii mimba ni ya nani? Wewe kama mzazi wa mwanamke au mzazi wa mwanaume, tabia gani ambazo hauwezi penda mtoto wako akuwe nazo ambazo ni tabia zako? Acha tuendelee, usiondoke kwenye TV yako. Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, leo tuko tunataka tujue kama hii mimba ni ya nani. Na kama wako mwanamke ushazala, mtabia gani ambazo hauwezi penda mtoto wako wa mwanamke akuwe nazo? Sasa nimetembelea kusalo Never Give Up, Never Give Up, asema anafanya musapi. Pembeni yangu niko na dada, mnamwona iko kimya. Wala hataki kuzungumza. Mpaka mimi mwenyewe niko naogopa hata kumpatia microphone. Ngoja nipime. Jambo dada.
Jamu sana.
Ona gisi iko na ringa na sauti kama anakuita. Majina anakuita nani dadangu?
Naitwa Natali.
Banamuita Danatali Dat Nuts. Kwa hiyo Danat, hiyo ni kamera ya City Cobra TV na leo tuko na maswali. Ushazala?
Ndio.
Uko na mtoto mwanaume mwanamke?
Mwanamke.
Mwanamke. Yeye nani?
Njo namwita Daniela.
Ah, babake ndio Daniel.
Hapana.
Babake jina yake nani?
Jacob.
Jina yake Jacobe. Anaenda mkanisa.
Hey.
Oh, nikwambia kusema mta Kiswahili. Yakubu.
Yakobo.
Yakobo. Sasa kwa hiyo wewe kama vile mzazi na ushazala mtoto wa mwanamke, tabia gani zako zenye unakuwaka nazo zenye hauwezi penda mtoto wako Mama Daniela na akuwe nazo?
Mi
Yeah.
tabia yenye mimi nakuwaka nayo
Yenye hauwezi penda naye akuwake nayo.
nye siwezi penda. Ah.
Nasema sasa kwa mfano, unapenda kula nyama kuchomewa. Siwezi penda mtango nako napenda kula nyama kuchomewa. Kwa mfano unapenda makeup. Siwezi penda mtango nako natia makeup. Wewe ya wapi?
Ah.
Tuambie ile tabia. Watu yuko napenda bayuwe.
Kutia fodete.
Unapiga phone dete sana.
Sipendaki.
Unajua kisa hauwezi penda night.
Eh.
Sasa ile inapenda sema inapenda nyo nyewe unapendaka yenye wao hawezi penda ya kwe nayo.
Nye mimi napendaka.
Me hawezi penda yeye Mama Daniela kwe nayo.
Mimi napendaka sana mapenzi.
Mapenzi. Maka usipenda nako na mapenzi ya mingi kwa garso.
Ah, mimi nakuwaka amoureuse sana.
Maka usipenda nako kwa murezi wa sawa. Juu sasa unavunjika mbio na usipenda nako yevunjika.
Hapana.
Sawa sawa.
Nampenda.
Yodi. Sasa mimi nataka nijue mimba inakuwa ya nani? Mimba ni ya mwanaume au inakuwa ya mwanamke?
Ah, mimba ni ya mwanaume.
Mimba inakuwa ya mwanaume.
Eh.
Kisha nyewe wanamke sasa kazi yenu inakuwa nini?
Kuzala tu.
Mimi mnazala ushaona unamwachia hapo.
Ah, mimi naweza mwachia, juu nishamzalia.
Basi. Make mimi wewe kazi yako tu ni kubeba au ni kuzaliana?
Eh. Ni kuzala. Nikapenda mimi nachunga, kama sipendi alinitia, namrudishia.
Kumbe mimba inakuwa ya wanaume.
Eh.
Mimba inakuwa ya wanaume.
Ndiyo.
Mungu we. Nyewe wanaume kumbe mnachokea bure.
Sana.
Sawa sawa. Wewe staka yako wewe. Je unafanya wewe célibataire. Basi ushazala.
Ah, bado niko preparation sasa.
Ah, uko tayari.
Niko
Mbona siona fair play?
Fair play itafika tu.
Mimba inakuwa ya nani?
Mimba. Mimba selo mie nasema mimba ni ya mwanamke juu njo mwenye anaibeba.
Kweli?
Memalitia ni mwanaume.
Maana mwanamke ndio mwenye mimba.
Njo mwenye mimba.
Bongo lakini si ndio vile. Wale wengine wasema ni ya mwanaume. Sasa vita ikaanza, kila mtu aende kwao. Mungu anasema sasa kila mtu arudie kwao. Na mwanamke iko na mimba, maana ndio mwenye nayo.
Njo mwenye nayo.
Si ndio vile?
Ndio.
Sasa siku utaoaka, tabia gani ambayo unawaka nanyo utapenda mtoto wako naye akuwe nayo?
Mbo, kwanza ya kwanza mie inazoa fatafata wanamke sana. Asipendi mtoto wangu enda zala na kante tabia yangu.
Na wako unadraga kadanji.
Sana, sasa pitisha hata wakati wala sana.
Maana mko na kikundi cha watongozaji wenye president wa watongozaji.
Mbo niko sekretari juu njo inazoea kamata tu kuanzika tu makombo.
Sasa nyingine tabia gani yenye unaweza kuwa nayo ya mubaya yenye upendake mtoto wako na kwake nayo?
Tabia
Ya mubaya yako yenye unakuwaka nayo yenye hautapendaka mtoto wako na kuwe nayo.
Mbo. Yeye inasema kwanza. Masanga Wala nakunyaga dozi sasa.
Unakunya dozi. Unaanza regretter.
Naanza regretter kama nilianjia nini na kuyacha ishakosekana.
Na kutia matatuaje.
Ya, Nani ambaya juu kesho yake mie naweza enda motoni, mtoto wangu anaenda
Na tabia mbaya. Anaenda paradiso.
Paradiso.
Unaweza kuwa na mtu mmoja wawili wa kusalimia sasa kwa channel yetu ya City Cobra TV.
Mbo, nasalimia wazazi wangu wako kule Australia, mbo waliniachaka na wapatia mbote. Mbo
Na wazazi wako unapika tabia mbaya ya kukuacha.
Mbo bako tabia mbaya juu bangekuwa na susi yangu kama na mimi washanitosha hapa. Me juu niko mwanaume na yo siku moja ndafika tu kule.
Sawa sawa, City Cobra TV inakushukuru.
Asante.
Majina tena unasema unaitwa nani?
Elvis Elva Boy.
Elva Boy.
Yeah.
Salon Evagi.
Never give up, ne tombera jamais.
Mosa.
Mosapi.
Merci, tunaendelea. Wewe kwa mfano, wewe unapenda kula nyama. Nasema mimi siwezi penda mtangu nako napenda kula nyama. Vile mimi nataka. Unapenda tabia hii sitaki hivi.
Ndio. Sasa mimi kama mimi napenda pendana, kama mimi napenda pendana, siwezi itika kiana yangu naye apenda pendana kama mimi napenda pendana. Hakuna kabisa. Kama mimi nakunywa pombe mimi, kama mimi nakunywa pombe siwezi furahi nawe ukunywe pombe.
Ai, mzee anakatala.
Alafu wakati mimi ndapenda pendana, tutakutanana kwa loji sisi wawili na wewe. Utafurahi wewe. Je, wewe utafurahi?
Siwezi furahi mzee wangu.
Ndio maana nyinyi wa vijana wa leo mnajitembeza sawa manguruwe, mnaenda hivyo hivyo, mnaenda hivyo hivyo bila kutokuwa na akili.
Yeah.
Ni makosa sana, ni makosa sana.
Mumesikia tabia ambazo mzee iko nazo yenye penda mimi kama mtu wake nikuwe nazo bwana. Sasa mzee wangu, shauri gani ambao unaweza shauria wazazi wenye habakata zake watoto yao matabia fulani fulani?
Bo chenye mimi napasha shauria wazazi kama wazazi wangu. Chenye mimi napasha shauria wazazi kama wazazi wangu. Inatubidi tuwe tunakuwa na kikao na watoto wetu kila magharibi, tukisha kula kwa vyakula tunawashauria gisi wanapashwa tembea kwa maisha ya kwao ya kesho.
Ndio. Mzee Kisambi tulikuwa naye sasa hivi watazamaji wa City Cobra TV na mumesikia majibu yake kabisa, ilikuwa ni majibu mazuri sana na ni majibu yenye kufaidisha na yenye kuchekesha na yenye kufurahisha. Kwa hiyo tunasema kama anaweza kuwa na mtu mmoja wala wawili wa kusalimu, basi awasalimie.
Mimi nasalimia kwanza groupe One for Us yote mimi naisalimu. Na hawa wajumbe ambao tuko nao hapo nao vile vile mimi wasalimu vile vile. Asante sana.
Asante sana mzee Kisambi, tunakushukuru na Mungu akubariki.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Amina. Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Wengi mmecheka pamoja nami na wengi mmejifunza mambo mengi pamoja na mimi na wengi tumegundua mambo mengi kwa pamoja. Leo ilikuwa ni kipindi chako cha Cheka na City Cobra TV na mtangazaji ilikuwa ni Alain Idrissa Le Padri. Nyuma ya makamera nilikuwa nikishirikiana na Tony Lepro, anayehusika na kupeperusha vipindi vyewani ilikuwa ni Jabless Strong.
Vile vile najua watazamaji mlikuwa wengi sana nyuma na ya mbele ya TV zenu. Kama vile nimemwona Sifa Maombi, bila kumsahau Sharif na wengineo wote waliopo ulimwengu mzima. Nasikia leo tulikuwa tunauliza waalikwa wetu, tulikuwa tunawauliza watuambie, je, mimba ni ya nani? Mimba ni ya mwanaume au mimba ni ya mwanamke au mimba imetoka mbinguni? Na swali lingine tulikuwa tunataka watuambie, kama wewe ni mzazi, mnamo tabia ambazo unazokuwa nazo wewe kama mzazi, ni tabia gani ambayo hauwezi ukapenda mtoto wako au mwenye kukuiga? Basi kama unayo jibu fulani, acha hapo chini kwenye comments. Usio unasababu kushare hivi vipindi vyetu, usio unasahau kufanya watu wengi wenye kwa subscribe kunako channel yetu ya City Cobra TV. Tuna vipindi vingi ambavyo kwamba bado tunakuwekea, tutakuwa wenye kuletea. Usio mwenye kuondoka, kila mara unapitilia uchunguze kama hatujatia mambo mapya, sababu City Cobra TV ni televizio ya kwetu. City Cobra TV ndiyo yenyewe. Alain Idrissa Le Padre anasema tena shukrani kwenu nyinyi wote na Mungu awabariki.